Hawa ndio wanyama wanaopewa heshima kubwa jeshini. Naitwa Mchele the Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo. Utakuwa umefanya poa sana. Hii ni IBM Channel. Mnyama wa kwanza ambaye anapewa heshima kubwa jeshini anaitwa Sir Nils Olav. Nils Olav ni ndege aina ya penguin aliyepewa cheo mara ya kwanza mwaka 1972 na kuwekwa kwenye timu ya walinzi wa Mfalme Harald V London wa Norway. Kwa sasa Sir Nils Olav ni brigedia, anapewa heshima zote za kijeshi ikiwemo kupigiwa saluti na kukagua jeshi. Mnyama wa pili anaitwa Treo. Ni mbwa aliyetumikia jeshi la Uingereza kuanzia mwaka 2001 mpaka 2015. Treo ana medali zisizopungua 63 ambazo alipewa baada ya kufanya kazi kubwa ya kutegua mabomu na kutambua mahali mabomu yalipofichwa. Mnyama wa tatu ni William Orange. William ni njiwa aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la Uingereza mwenye namba MI 14, ambapo mwaka 1944 alipewa medali ya 21 baada ya kupeleka ujumbe uliokoa vifo vya zaidi ya wanajeshi 2000 kwenye vita ya Arnhem wakati wa vita ya pili ya dunia. Mnyama wa nne anaitwa Taffy 4, yani Taffy wa nne. Huyu ni mbuzi aliyetumikia jeshi la Uingereza tangu mwaka 1775, ambaye alichukuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1774 na kuingizwa kwenye jeshi maalum la Uingereza alipokutwa akirandaranda porini. Alipewa medali ya 14 ambayo ni maalum waliopewa wanajeshi wa Uingereza wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Mnyama wa tano anaitwa Ling Wang. Ni tembo aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la China kuanzia mwaka 1942, ambapo alitumika kujenga majengo marefu ya jeshini, kusafirisha chakula wakati wa vita, na alitumika kama kivutio kwa ajili ya kukusanya fedha wakati wa njaa kipindi cha vita na kupewa medali 12 za kijeshi. Hii imetoka katika maktaba ya wababe wa kivita na historia ya dunia. Anaitwa Mchele the Great, ni follow Instagram. Hii ni IBM Channel.